Kama unaamini kwamba wale dada zake na Violet pamoja na ndugu zake lengo lao ni kuhakikisha kwamba mwenzao anapoteza ile ndoa yake ambayo ilikuwa ni ndoa yenye amani na furaha, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa, ikiwa ni ishara ya kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao unaungana na mimi kwa kuamini kwamba wale dada zake na Violet pamoja na ndugu wake lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba Vi anaachana na mume wake na la sio vinginevyo, kwa sababu wengi tumeona kila ambacho kinaendelea sasa hivi, na ukiangalia jinsi ambavyo wanamshauri. Lakini kinachofanya mpaka tujiulize zaidi ni ushauri wa mama yake na Vi pia ambao aliweza kumpatia mwanae. Na ukiangalia, unajua watoto wengi mara nyingi wakikosaga ushauri huwaga wanakimbia kwa mama zao ama kwa wazazi wao, wakiamini kabisa kwamba mzazi always hawezi kumpotosha. Lakini kwa ushauri ambao mzazi wa Violet kwa maana ya Suji aliweza kumpa Violet, inaonyesha kabisa ni dhahiri kwamba huyu mama hafai kabisa kuwa mzazi. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwamba kwa nini ilifikia hatua Suji akawa anamshauri hivi Violet kwamba eti aachane na mume wake, eti kisa tu mume wake anazingua. Mama alikuwa hajui ndoa imepitia changamoto zipi, nani anazingua kwenye ndoa, lakini akaamini katika kusikiliza upande mmoja, alafu mwisho wa siku anatoa hukumu kama ile ambayo alikuwa anatoa. Moja kwa moja utakuja kuamini kwamba Violet ana kila sababu ya kukaa mwenyewe na kufanya maamuzi ya yeye kama yeye, ili mwisho wa siku akija kujutia basi aweze kuja kujuta kwa kufanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi akiwa yeye mwenyewe, lakini sio kuegemea kupewa maamuzi ama kupewa ushauri na ndugu au wazazi ambao bila shaka tumeweza kuona kwamba wanachomshauri ni negative kabisa, na kama sipokuwa makini na kama akiendelea kutafuta ushauri kutoka kwa mawifi, kwa ndugu pamoja na kwa watu wengine, basi huenda tukaenda kushuhudia kabisa Manyanya Violet akamkosa kabisa. Ni kiufupi Vi akaishia tu kumuona Manyanya na kumsikia tu na kummisi kwamba da, bora kama ningejuaga ningeendelea kukaa naye, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi huenda Manyanya akaenda kupotea kabisa, na mwisho wa siku Violet asiweze kuja kuenjoy yale maisha ambayo pengine alikuwa anaenjoy kule mwanzo. Sasa ukiangalia ni kwamba mbaya zaidi siku akija kujulikana Matrida, yani kiufupi wakija kumfahamu kwamba kumbe ndio huyu bidada mwenyewe yuko hivi na hivi, I say Mati atakuwa katika shida sana. Mati atakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu najua ile timu ambayo ni ndugu zake na Vi wale hawana dogo kabisa. Yani kiufupi inaonekana ni dhahiri kabisa wakikutana naye Mati ni kummaliza maliza kwisha, na Manyanya itabidi awe makini sana, kwa sababu wale jinsi walivyo hawana adabu, watakuja kumchamba na wamchambe tena, kwa sababu wako wengi alafu yeye ni mmoja. Lakini mtu ambaye bila shaka tunaweza tukawa tunamuonea huruma zaidi ni Matrida, kwa maana huyu ndo akijulikana huenda ikaja kuwa noma zaidi, kwa sababu yeye ndio most wanted na ndio wanamtaka zaidi kabisa, wanamtaka huyu huyu. Lengo lao kubwa ni kutaka kuhakikisha kwamba wajue ni nani huyu ambaye anaiharibu ndoa ya mdogo wao, ni nani huyu ambaye anafanya Vi anakosa furaha. Siku Mati akijulikana, I say sijui itakuwaje, lakini hatutaki kuombea aweze kutokea mabaya, kwa sababu wengi wetu tunaamini kabisa kwamba mahusiano ya Manyanya na Matrida ndio kitu ambacho tunakipenda sisi na sio mahusiano ya Vi pamoja na Manyanya, kutokana na kwamba Vi alikuwa na nafasi yake lakini akaichezea. Sasa hivi tunamuonea tu huruma, lakini kiufupi ni kwamba kitu pekee ambacho sisi tulikuwa tunakienjoy ni kuona kwamba Manyanya akiendelea kuwa na mahusiano na Mati, na kama ikiwezekana basi wafunge tu ndoa, kwa sababu hatuoni kama kuna kitu cha kupoteza. Naamini kabisa hata wewe ambaye umekuwa ukitazama movie yetu unaamini kabisa kwamba hakuna cha kupoteza kwa upande wa Manyanya, kwa sababu tayari huyu mwanamke anamfaa sana, mwanamke ni zaidi ya mali kwa upande wake yeye. Lakini shida inapokuja ni kwamba vipi kama siku moja Violet akabadilika na kuwa mwanamke mwema, Manyanya ataishi nao vipi? Unadhani Violet atakubali eti aweze kuishi na mwanamke mwingine kama mke wa pili? Yani kwamba Violet mke wa kwanza alafu awepo mwingine ambaye atakuwa anaishi kama mke wa pili? Ili nadhani kwa upande wa Violet na jinsi alivyo mkali itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia jinsi anavyompenda Manyanya, eti aje akubali siku moja kuishi na mwanamke mwingine, hii itakuwa ni mbaya sana, lakini pia hawezi kukubali kwa namna moja ama namna nyingine. So kwa upande wako wewe unadhani kipi ambacho kitawezekana? Yaani siku ambayo huyu Matrida atakuja kujulikana kwamba yeye ndio ambaye amemfanya Manyanya mpaka ameondoka nyumbani kwa Violet na anaishi naye, unadhani Hatua gani ama kipi ambacho kitamkuta Matilda, au unadhani kwamba hatakuja kujulikana kwamba yeye ndio ambaye amemfanya Manyanya mpaka kufikia hatua hii? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya video hii hapa hivi. Lakini muhimu zaidi kwa shabiki yetu maana sana, usisite kuonyesha upendo. Before huja comment, tuonyeshe upendo kwa kusubscribe, alafu ndio uje kwenye comment section watuambie kwamba wewe una maoni gani hasa kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukwambia hapa.